Kwingineko, Wizara ya Afya kupitia bodi ya KMPDC imeamrisha kufungwa mara moja kwa hospitali 120 katika kaunti ya Kisii. Hii ni kutokana na ukaguzi uliofichua kuwa hospitali hizo hazikuwa zimeafikia viwango vinavyohitajika. Haya yanajiri wiki chache baada ya oparesheni sawia kufanyika katika kaunti nyingine tano ambapo zaidi ya hospitali 800 zimeamrishwa kusitisha kutoa huduma zake kwa wananchi.
Shoka ya Wizara ya Afya kwa ushirikiano na Bodi ya Usajili wa Hospitali nchini KMPDC imeangukia hospitali 120 kaunti ya Kisii baada ya bodi hiyo kuamrisha hospitali hizo kusitisha huduma zao mara moja kwa kukosa kufikia viwango vilivyowekwa. Mapema Jumatatu, mikutano inayojumuisha maafisa kutoka Wizara ya Afya kaunti hiyo na wale wa serikali kuu imeanza kuhakikisha hospitali hizo zimesitisha kutoa huduma kwa wananchi. Baada ya zaidi ya miezi miwili ya ukaguzi, bodi hiyo iliandika barua hii. Eneo la Kitutu Chache Kusini ikiwa na zaidi ya hospitali 54 ambazo zimetakiwa kufunganya virago kabla ya kuchukuliwa hatua zaidi. Lakini sababu za kufungwa kwa hospitali hizo ni nini?
So we are asking these facilities which have been closed basically for three reasons. That is one, lack of licenses to operate as a clinic or an hospital. Two, non-renewal of those licenses as required by KMPDC. Three, for not meeting certain requirements, standards.
Nyakweba anaongeza kuwa walioko hatarini ni sharti watimize masharti ya serikali.
Kitutu Chache North 1, Bonchari 16, South Mugirango ni 9, Bomachoge Borabu ni 9, Bomachoge Chache 11, Nyaribari Chache ni 5, Bobasi 11 na Nyaribari Masaba ni 4.
Sio kaunti ya Kisii pekee iliyoathirika. Kaunti ya Nairobi, takriban hospitali 394 zimefungwa, 23 zikishushwa daraja. Takriban hospitali 58 zimefungwa kaunti ya Mandera, huku 60 zikishushwa daraja. Kaunti ya Wajir, takriban hospitali 77 zimefungwa, 114 zikishushwa ngazi. Kufikia sasa, hospitali 728 zimefungwa kote nchini.
And I really want to ask the Kenyan people to report two things. Report those fake facilities, report those quack doctors and healthcare workers.
Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.